Yeah, habari na burudani, hapa ndipo pahala pake, na hii ni Kiswahili TV all the way from A Town Arachuga. You already know. Leo tupo Kidimbwi Beach, hapa kuna bonge la show litafanyika sikukuu ya Idi. Watakuwepo wasanii kibao wa Arusha, 20%, Magga V pamoja na listi moja refu sana na kuletea muda sio mrefu, lakini sio kinyonge sana. Kuna baadhi ya wasanii niko nao pia. Karibu sana tuwe wote mwanzo mwisho Kiswahili TV. Yeah, niko na mwanangu Magga V, Magga Masho, you are did you know. Mzee baba, inakuwa ni aje?
Ojilai.
Imetulia?
Imetulia sana, ka upepo kidogo, kahewa kidogo kama unavyoona, kasho kidogo, kachakula kidogo, kamama kidogo, kashada kidogo. E bana, unaambiwa ni beach Kidimbwi au sio? Kidimbwi beach au sio? Machizi tutaua au sio?
Maga Masho, Maga Masho, Maga Masho. E bana, niambie, hapa tuko Kidimbwi Beach. Wewe ni mmoja wa msanii tumekukuta hapa Kiswahili TV, tumekuja kuentertain hii kitu. Kitu cha kwanza kabisa, kuna mashabiki zako wanatuangalia. E bana, tuambie kuna kitu gani Kidimbwi Beach na Magga V, Maga Masho amekuja kufanya nini?
E bana, hapa Kidimbwi Beach watu wanaelewa kabisa hapa ni sehemu ya burudani na ni sehemu iliyotulia. Alafu kwanza ukiangalia nyota utadhani kwamba ni Zanzibar imetua hapa Chuga. Kwa hiyo watu waje wamwagike, waenjoy, na ni siku gani unajua? Ni hiyo Idi. Na kwa sababu mimi ndio mzee wa hizo show, waje waangalie hizo flow. Yeah man. Na burudani ni ya kutosha na watu wako kibao. Ila waje kwa ajili ya mashow. Wanamjua mtu wa mashow sio mtu mdogo.
Kuna watu labda unawaambia Kidimbwi Beach lakini hawajui ni wapi.
Of course kama unakuja unatokea maeneo ya town, unakuwa kama unaenda Sombetini Ngusero, lakini hauendi Ngusero. Unafika shule ya Sombetini. Ukifika tu shule ya Sombetini, ukiulizia, yani hata kama ni mtoto mdofogo anakuleta moja kwa moja hadi hapo Kidimbwi Beach hapo. Hii ni Kidimbwi ya Chuga au sio? Tunaongelea Kidimbwi Beach, ni hapa Chuga. Yani kama tuko vile pwani lakini si pwani. Yani ukiangalia mazingira yenyewe ni kama Zanzibar kametua hapa Chuga. Lakini si Chuga, sio Zanzibar, ni Chuga. Kwa hiyo watu waje waburudike, ni show za kutosha, mamziki bao watakuwepo. Kama wanavyonielewa mimi Magga V mzee wa kilo, kama niwasha kwenye gia, huyo mtoto ni kabaya ayai. Akipita yani fire ayai. Ni mkweli sio laya ayai. Wananijua, Maga Mashow wananielewa. Kwa hiyo waje siku ya Idi wamwagike. Tutakuwa na mzee mwenzetu 20%. Najua kuna surprise kibao amewaandalia wenzetu, lakini tusiongelee sana yeye, waje watushuhudie pia watoto wa nyumbani. Najua washatushuhudia sana, lakini kila kwenye show tunakuja kitofauti. Waje, waje, waje. Mtonyo wataambiwa ni shilingi ngapi, sio hela mingi, wajichange change.
Suni mtajua kiingilio cha show ni bei gani Kidimbwi Beach sikukuu ya Idi. Magga V, tutaendelea kupata info kibao pia kutoka kwako, exclusive kibao surprise utakazozifanya kwenye show hii ambayo itafanyika Kidimbwi Beach. Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki zako.
Karibuni sana, wananipenda, wananijua, ndio maana wamenibatiza Maga Mashow. Sijajibatiza, wamenibatiza wao. Mimi ni Maga Mashow na wasubiri tu Mungu akinibless atakuja huyo Masho. Mimi ni Masho, lakini Masho atakuja. Nitakuwa pia niko na kijana wangu anamuelewa, chafu ile chafuka, atakuwa ndani, ni mzee wa flow freestyle mwanzo mwisho, ata freestyle mpaka hizi ndizi hapa zote na mavita na makla kengo. Yani ni mzee wa freestyle, kijana wangu yupo na yuko vizuri, nitakuwa Ya ojila.
Nashukuru sana Magga V. Bless.
Ka upepo kidogo, kahewa kidogo, ati kilo, kilo, ikatotoka niweka kwenye kilo, paka na hanya, Magga V ona sio la kufanya.
Yeah, Kiswahili TV, you already know, we taking over like never before. Kidimbwi Beach, Kidimbwi Beach. Usiache kuja.